Kwingineko, mashindano ya shule za upili yalifika ama yaliingia tamati yake hapo jana, huku washikadau sasa wakiangazia mashindano yajayo yatakayoandaliwa hapa nchini. Robinson Okenye na taarifa zaidi kutoka nchini Rwanda.
Makala ya 14 ya mashindano ya shule za sekondari za Afrika Mashariki yaliwapa vijana walio na vipaji vya hali ya juu jukumu la kuonyesha vipaji vyao kwenye mashindano hayo ambao mabingwa watetezi walishindwa kuhifadhi mataji yao. Huku mabingwa wapya wakivishwa taji, wadhamini wa mashindano hayo kampuni ya Brookside imedokeza kwamba itawatuza wachezaji walio na mvuto wa aina yake kwenye mashindano hayo kwa kuwazawadia nafasi za kujiunga na vyuo vikuu.
This whole scholarship that they'll be getting from Strathmore is both based on both performance and academics. But so far they are quite impressed with the Kenyans, with the Rwandese, the Tanzanians. I mean, it's open.
Huku mashindano hayo yakiwaleta pamoja chipukizi kutoka kanda zote za Afrika Mashariki, wadhamini hao wanahisi kwamba mashindano hayo yamesaidia katika kuleta uwiano. Pasi na viwango vya upinzani kwenye mashindano hayo kuwa vya hali ya juu, maafisa wa mashindano hayo za shule za sekondari wanahisi kwamba michezo hiyo inatumika kukuza mabingwa wa siku za usoni.
Second objective is to help in achieving the East African community, yeah, and the East African objective, so that now you'll find that the students have gone, visited the different countries, learned the different cultures.
Mashindano ya mwaka ujao yataandaliwa nchini Kenya mjini Thika, na wadhamini hao wanatarajia kwamba yatakuwa na mvuto wa aina yake. Robinson Okenye, KTN Michezo.